Kuna chombo kwa ajili ya kuendelea kumwombea mama yetu mpendwa ni ya misa. Ni waalike tuungane na wanafamilia ambao tayari pia wamekwisha kuanza kuifariji familia. Ningiapo ni salama, ningiapo. Basi wapendwa, natumaini kuwa utaratibu wa familia wa makundi mbalimbali yaliyoko ndani ya familia ninakwenda na nimeyamaliza. Niwaalike wale wakina mama familia ya kina Mushi ambao tuko ndani ya familia, natumaini wote tumekwisha kutoa heshima za mwisho. Basi niombe nitumie nafasi hii sasa kualika waombolezaji ambao tupo ndani ya familia na bado hatujatoa heshima za mwisho. Karibuni tuweze kuungana kwa pamoja kuendelea kuifariji familia. Tulioko eneo la hapa juu, kikundi waombolezaji wote, karibuni sasa kuja huku nyumbani kuja kutoa heshima za mwisho. Niombe niwalike mmoja wa Sareni Group tafadhali, pale mlipo kikundi cha Sareni, karibuni kuja kutoa heshima za mwisho. Sareni, karibuni. Mlioko ndani ya familia, karibuni. Basi nitumie nafasi hii kualika waombolezaji wote ambao bado hatujatoa heshima za mwisho, njoo ndani ya familia kuja kutoa heshima za mwisho. Itakapofika majira ya saa 7 kamili za mchana, tutakwenda kumpokea Baba Padre ndani ya familia, na utaratibu huu wa kutoa heshima za mwisho hautakuwepo tena. Kumbe kwa wale ambao tuko ndani ya familia na bado hatujatoa heshima za mwisho, njoo moja kwa moja ndani ya familia kuja kutoa heshima za mwisho. Basi tunapoendelea na utaratibu huu wa kutoa heshima za mwisho, kuendelea kuagana na mama yetu mpendwa Mama Ana, niendelee kualika vikundi mbalimbali vilivyoko ndani ya familia mlioko na salamu za rambirambi, karibuni muendelee kuonana na mimi MC kwa ajili ya utaratibu wa kuweza kuratibu zile salamu za umoja wa vikundi mbalimbali pamoja na watu binafsi, taasisi mlioko ndani ya familia. Karibuni tuendelee kuifariji familia wakati huu tunapoendelea kualika ndugu, jamaa, marafiki, majirani, waombolezaji wote kutumia nafasi hii kuja kutoa heshima za mwisho. Tunapoendelea na utaratibu huo, tutakwenda kumwalika DJ. Endelea kuwa nasi katika nyimbo mbalimbali zenye kutupatia faraja pamoja na matumaini.
Saizi ya ile chembe, si ndio? Unaondoa vile vipilasi. Sawa? Alafu unaacha mshumaa unaweka hapa, unakamata. Alafu unakuwa saizi ya ile.
Beti. Marehemu John Kwese Mushi na mke wake Yohana John imeumbwa na Elizabeth. Marehemu Patrice Dominiki Mushi na marehemu Godfrey Mushi imeumbwa na mama Elizabeth. Marehemu Dominiki na marehemu Ana Dominiki Mushi imeumbwa na Feliciana Mikaeli. Marehemu Dominiki Kwese Mushi na mke wake Ana Dominiki Mushi imeumbwa na Teresia Mikaeli. Marehemu Joseph Kwese Mushi na Edita Joseph Kwese Mushi imeumbwa na mwali wao. Marehemu Joseph Kwese Mushi na marehemu Edita Joseph Kwese Mushi Na marehemu wote wa ukoo wa Mushi Kwese imeumbwa na mwali wao. Marehemu Dominiki Kwese Mushi na mke wake Anna Dominiki imeumbwa na mkwe wao Francis Malia. Marehemu Dominiki Kwese na mke wake Anna imeumbwa na Maria Malia. Marehemu Dominiki na mke wake imeumbwa na mjukuu wake Felista Malia. Marehemu Dominiki Kwese na mke wake imeumbwa na mjukuu wake Emmanuel Malia. Marehemu Dominiki Kwese na mke wake imeumbwa na mjukuu wake Mary. Marehemu Dominiki na mke wake imeumbwa na mjukuu wake Felista. Marehemu Dominiki Kwese Mushi na mke wake Anna imeumbwa na mjukuu wake Richard Malia. Marehemu Dominiki Kwese na mke wake imeumbwa na mjukuu wake Justini Malia. Marehemu Dominiki Kwese na mke wake Anna imeumbwa na mjukuu wake Lea. Marehemu Dominiki Kwese na mke wake Anna Dominiki imeumbwa na mjukuu wake Justini Malia. Marehemu Dominiki Kwese na mke wake Anna Dominiki imeumbwa na mjukuu wake Kelvin Malia. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwaya kwa wimbo wa kwanza. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu wanafamilia, ndugu jamaa na marafiki, karibuni katika adhimisho la misa hii takatifu, misa na Dominiki Mushi. Misa hii inayohitimisha safari yake ya hija hapa duniani. Amekwisha maliza ile safari aliyokuwa akiifanya ya imani hapa duniani, na sasa ametwaliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa sadaka ya misa hii takatifu, kwanza ni kumwombea msamaha kwake Mungu Mwenyezi, kwani yeye pia ni mwanadamu, alikuwa na madhaifu. Hivyo tunamwombea msamaha kwake Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu aweze kumsamehe na kumtakasa ili aweze kumwalika katika karamu yake ya milele. Lakini kwa misa hii pia tunamwambia kwa heri na asante kwa muda wote ambao alikuwa pamoja na sisi, huku tukiendelea kuiombea familia nguvu, imani na ustahimilivu katika kipindi hiki kigumu cha kuondokewa na mama na bibi yetu Anna Dominiki Mushi.
Niwaalike sasa tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. Mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Neno la Bwana. Tukae. Basi sasa, kabla ya mahubiri, nipende kumwalika ule mjukuu aliyekuwa ameandaliwa kwa ajili ya kutusomea historia ya uwasifu wa bibi yetu. Utasoma lakini shukrani utaacha.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Wasifu wa mama na bibi yetu Anna Dominiki Mushi leo tarehe.
Sasa hata wale ambao hatukuwa tunamfahamu basi au tunamsikia tu hatujui kwa undani, na kama tumesikiliza vizuri basi tumeweza kupata ufahamu na uelewa wa kutosha juu ya mama huyu. Na hata nilipokuwa njiani nilielezwa kwamba alikuwa ni mwanashirika wa Moyo Mtakatifu wa Yesu. Hivyo wana moyo, poleni sana kwa kuondokewa na mwenzenu. Ndugu zangu wapendwa, kifo ni kifo. Hata kitokee mara ngapi ni kifo. Maumivu yake hayaelezeki. Unaweza ukakielewa kama wewe uko nje ya familia, hakija kugusa. Lakini kikikugusa, awe mtoto, awe kijana, awe mtu wa umri wa kati, hata awe mzee wa miaka 200, kama anakugusa, maumivu yake yako pale pale. Kwa sababu tunatambua sasa hatuwezi kuonana naye tena. Leo tunapomuaga, tukimweka katika nyumba yake ya muda, ndio hatuonani naye tena. Hivyo inatuletea huzuni, inatuletea majonzi. Lakini neno lile la somo lile la kwanza, Mtume Paulo anapoandikia Wathesalonike, anaendelea kututia moyo na faraja kwamba tusihuzunike sana tukawa kama watu waliokosa tumaini.
Tukawa kama watu waliokosa imani. Tunahuzunika kibinadamu kwamba bibi yetu, mama yetu Anna hatunaye tena, lakini katika imani tunashangilia kwamba sasa mama na bibi yetu amevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo ameumaliza na imani ameilinda, kama ambavyo tisheti za wanafamilia zimeandikwa maneno hayo kwamba hakika tunaamini kwamba mama amevipiga vita vizuri. Ndio maana unaona watu wamekaa wengi namna hii mpaka kule, hata tunaonyesha kwamba kweli ameishi vizuri na hawa wanadamu wenzake, na hilo tunamshukuru Mungu. Lakini imani yake ameilinda, ameishi vizuri imani yake, imani ile aliyobatizwa mwaka ule wa 1923 kama nakumbuka vizuri ndivyo sikia, mpaka umauti unapomkuta ameilinda imani ile, amepambana kupigania roho yake, na ndio maana hata ameondoka ulimwenguni hapa akiwa ni mwana moyo mtakatifu wa Yesu, akiwa amezama katika moyo huo uliojaa upendo, uliojaa msamaha, uliojaa uvumilivu, uliojaa uelewa, uliojaa uchaji. Kwa hiyo imani kweli ameilinda, mwendo yeye ameshamaliza. Ananiuliza na mimi, labda hapo alipolala hawezi ongea, lakini labda angetamani kujua hivi, na sisi tuliobaki, na sisi je, tunavipiga vita vizuri? Imani yetu tunailinda? Tutaumalizaje mwendo? Wapendwa, kila aliyeumbwa na kuzaliwa na mwanadamu hakika kifo kitamhusu. Tunalifahamu hilo, lakini mara nyingine tunajifanya kusahau kidogo na kujisahaulisha, na hapo tunashindwa kuishi vizuri na wenzetu, tunashindwa kuishi vizuri na Mungu. Mahusiano yetu yanakuwaje? Je, mimi niliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, je, ninadhihirisha kweli umungu ndani mwangu? Matendo yangu, maneno yangu, mawazo yangu yanaonyesha kwamba kweli mimi nimeumbwa na sura na mfano wake Mwenyezi Mungu? Mahusiano yangu na huyo Mungu yakoje? Mahusiano yangu na jirani yangu yakoje? Tunaona sasa hivi naweza nikasema mimi nasali nampenda Mungu hivi na vile, sawa, ni rahisi kusema, lakini katika matendo inakuwaje? Huongei na jirani yako, ni ndugu labda msemeshani, lakini unaenda kanisani kusali, unaenda msikitini kusali, haina maana, kwa sababu umeshindwa kuishi kwanza amri ile kuu ambayo ni upendo. Natumaini kwa umati wote huu ulioko hapa, bibi yetu aliishi vizuri na sisi, mama huyu aliishi vizuri na sisi, na ndio maana tumewiwa kuja kwa wingi namna hii kuungana na familia, kuiambia familia tuko pamoja katika hata hili gumu, tuko pamoja katika sala, tuko pamoja kuwatia moyo, ili msione kwamba mmepungukiwa sana, na wala mpaswi kuona hivyo. Kinachowapasa kuona na kuwaza wanafamilia wapendwa ni kujua kwamba sasa mmepata mwombezi mwema mbinguni, kwamba sasa bibi huyu, mama yetu huyu, sasa huko mbinguni anaenda kutuombea. Na katika adhimisho hili wapendwa, ni kushukuru pia, ni kama misa ya shukrani. Yaani mimi nikalijua kwamba bibi amekaa kwa umri, ningekuja hata na mavazi meupe kwa ajili ya kushukuru kwamba Mwenyezi Mungu amemgaia maisha mazuri, maisha marefu, akaona watoto, wajukuu, vitukuu na vilembwe vingapi sijui hivi 6, wajukuu 72. Yaani unaona kwamba ameishi maisha mazuri, ameona karibu vyote. Ameitwa mama, ameitwa bibi, ameitwa tena mama. Maisha mazuri. Wanafamilia lazima tumshukuru Mungu. Wana moyo tumshukuru Mungu kwamba mwenzetu ameishi maisha marefu, maisha ya imani, Na Mwenyezi Mungu ameweza kumuonyesha neema hizo na baraka nyingi katika maisha. Hivyo wanafamilia, kwa kweli hii siku ya leo ingetakiwa ni shukrani kumshukuru Mungu kwamba hakika bibi mama yetu huyu ametuachia tunu nyingi, ametuachia mengi ya kujifunza toka kwake. Na mimi naamini kabisa kupitia sadaka ya misa hii takatifu, ambayo tunaamini kwamba sadaka ya misa ndiyo sala kuu kuliko zingine zote, basi Mwenyezi Mungu atamsamehe mama na bibi yetu Anna Dominic Mushi, atamfuta vile vidoa vidogo vidogo vya dhambi vya kibinadamu, atamuosha na kumsafisha kwa damu ya Bwana wetu Yesu Kristo ambaye kwaye alimwamini, na hatimaye ampokee huko mbinguni ili aunganike na mumewe baba na babu yetu, aunganike na watoto wake hao ambao walimtangulia, aunganike na ndugu, jamaa na marafiki na malaika na watakatifu wote huko mbinguni, akiendelea kutuombea. Sasa wapendwa, kilichobaki ni sisi, ni mimi na wewe ambao bado tuna hii pumzi ya uhai. Tujiulize kwamba je, na sisi maisha yetu yakoje? Maisha yetu ya imani yakoje? Mimi kweli, wewe kweli umeshika imani yako? Unaishi kulingana na misingi, taratibu na amri za imani yako za E Bwana, tunakuomba uwe karibu na mtumishi wako Anna Dominic Mushi ambaye katika siku ya mazishi yake tunakutolea dhabihu ya upatanisho, na kama alikuwa na madoa ya dhambi au alichafuliwa na makosa ya kibinadamu, umsamehe kwa wema wako na kuyafuta yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Katika yeye tuna tumaini la ufufuko wenye heri liliangaza kwetu, ili sisi tunaosikitika kwa sababu tunajua kwamba lazima tutakufa, tufarijiwe kwa ahadi ya uzima wa milele. Maana uzima wa waamini wako, e Bwana, hauondolewi, ila unageuzwa tu. Na hao wanaopata wanapata makao ya milele mbinguni, yakiisha bomolewa makao ya hapa duniani. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi ya malaika wote wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Mwili na damu ya Kristo vitulinde na kutupatia uzima wa milele.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo. Ni wakati wa kumpokea Yesu Ekaristi. Watakao komunika ni wale tu wa Kristo wa Katoliki waliojiandaa vema. Karibuni.
La Mtakatifu Inyasi.
Roho ya Kristo nitakase, mwili wa Kristo niokoe, damu ya Kristo nifurahishe, maji ya upako wa Kristo yanioshe, mateso ya Kristo nguvu nizidishie. Ee Yesu mwema unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitengwe nawe, na adui mwovu nikinge. Saa ya kufa kwangu niite, uniamuru kwako nije, pamoja na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina.
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba umjalie mtumishi wako Anna Dominiki Mushi ambaye tunamzika leo atakaswe na dhabihu hii ya kuondolewa dhambi zake, apate furaha ya milele ya ufufuko huko mbinguni, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi. Awalinde na kuwabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Tukae. Ndugu zangu wapendwa, tumemaliza sehemu ya kwanza, adhimisho la misa takatifu, na sasa tutaingia sehemu ya pili wa ibada ile ya maziko ambayo itaanza basi kwa zile salamu za rambirambi kama zipo, alafu basi baada ya salamu zile za rambirambi, ile sehemu ambayo iliachwa kwenye wasifu ya shukrani itaweza kusomwa, alafu tutaendelea na utaratibu kulingana na namna ambavyo familia imeratibisha.
Basi wapendwa, taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kabla hatujaendelea mbele, nimeombe yule mwanafamilia ambaye ametusomea wasifu wa historia ya bibi yetu mpendwa Anna aje amalize sehemu ya shukrani, na mara baada ya sehemu hiyo tutaalika wote mlioko na salamu za rambirambi, vikundi, taasisi, watu binafsi, tutapata nafasi hiyo. Tumsifu Yesu Kristo.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Shukrani. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 15 mpaka 16. Na amani ya Kristo iamie mioyoni mwenu, ndio mlioitwa katika mwili mmoja. Tena iweni watu wa shukrani, na neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundisha na kuonyana kwa zaburi na nyimbo za tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema ya mioyoni mwenu. Tumshukuru Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha ya mama yetu na bibi yetu Anna. Familia inatoa shukurani za pekee kwa Baba Padri aliyetuongoza ibada ya misa takatifu ya kumpumzisha bibi yetu na mama yetu mpendwa. Shukurani ziwaendee madaktari na wauguzi wote waliomhudumia bibi
wa Wanakiwoso kata hii ya Kindi. Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Nasimama hapa mbele kwa niaba ya mwenyekiti wetu mpendwa Sylvester Mas, kwa jina maarufu wanamuita ni Mkapa, pamoja na katibu wetu George Kimboka, ambaye kwa namna ya kipekee wao wangetakiwa wasimame hapa wazitoe salamu hizi. Wamenituma mimi MC niweze kuwasilisha salamu za pole kwenye familia ya kina Mushi. Basi umoja huu wa Wakiwoso ni kundi kubwa ambalo linahudumia kata sita katika tarafa yetu hii ya Kibosho. Ndani ya umoja huu, ndani ya familia kuna mwana mmoja mwenzetu ambaye amejiunga, anaitwa kaka yetu mpendwa Eliki Dominiki Mushi. Eliki baada ya kujiunga na umoja huu alikwenda kusajiliwa kundi A, namba yake ya usajili ni 445. Sasa siku ya leo sisi wana Kindi, kata hii ya Kindi, kundi A, tumekuja kumpa kaka yetu mpendwa Eliki faraja ya kiasi cha shilingi 4,500,000, hela ambazo zimetumika katika matumizi mbalimbali ndani ya familia. Uongozi umenituma na kuniomba mimi MC niwaalike watu wa Kindi. Mwenyekiti upo hapa, tutapata nafasi pale baadaye kwa ajili ya kulisemea pia. Tunatamani sana kila kaya tuhakikishe kuwa tumeingia katika umoja huu. Lengo ni kupiga vita zile tamaduni zetu za zamani. Mtu anapoondoka tunaanza kuchukua daftari na kugongea nyumba ya mmoja baada ya mwingine kuomba rambirambi. Kumbe unapojiunga kwenye umoja huu unasaidia hasa wakati huu unapokutwa na msiba katika familia zetu. Leo kujiunga katika umoja huu tunalo kundi A na kundi B. Kundi A limejaa, halina nafasi. Kundi B linazo nafasi 20 tu. Na hizo nafasi 20 siku ya leo badala ya kujiunga kwa shilingi 60,000 wamekwenda kutoa ofa kwa heshima ya mama yetu mpendwa ya miaka 104, utakwenda kujiunga kwa shilingi 20,000. Karibuni tuweze kujiunga kwa umoja huu ili utakapokutwa na matatizo mbalimbali ndani ya familia hasa msiba uweze kusaidika. Nitakapotoka pale kaburini nitakuwa ninaendelea kuwapa utaratibu namna ya kujiunga pamoja na maelekezo mbalimbali. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Niombe basi nitamwalika mwanafamilia atufungulie, tumwalike Baba Padre kwa ajili ya sala ya Briani, na niwaalike wote tusimame. Tusimame wote.
Leo tunatimiza kazi ya kumzika mama kwa desturi ya waamini. Tunaomba kwa matumaini Mungu afufue mwili wake siku ya mwisho. Mama huyu alizaliwa upya kwa ubatizo. Tunasadiki kwamba amekwisha ingia katika makao ya Baba yake wa mbinguni. Nasi kwa tumaini thabiti la uzima huo tumwombe Mungu awafariji wote waliobaki na jamaa zake, atufanye sote kutamani mambo ya mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana. Mama Anna ustarehe kwa amani.
Basi naomba tupate nafasi kwa ajili ya kuketi. Baba Padre ametoa nafasi kwa wale ambao tumechelewa tukupata nafasi hii ya kutoa heshima za mwisho kuagana na mama yetu mpendwa Mama Anna. Niombe tutatumia nafasi hii na sisi tuliokaa eneo la huko nyumbani tutabaki katika nafasi. Tutaanza kule mwanzo kabisa, mwanzo wa kuingia ndani ya familia. Kwa wale ambao hatujatoa heshima za mwisho, tunanyanyuka taratibu.
Tunakuja huku mbele kuja kutoa heshima za mwisho. Tunapokuja kutoa heshima za mwisho huku nyumbani, pembeni kuna chombo cha sadaka kuendelea kumwombea nia ya misa mama yetu mpendwa na bibi yetu mpendwa Anna. Niwaalike sasa wapendwa ambao tulioko kule kichumini kabisa, karibuni tuweze kuingia ndani ya walike baba padre, tuelekee kaburini. Tuliokaa upande wa juu tunasubiri.
Kila kiumbe hapa duniani kina wakati.
Tunapokuja kutoa heshima za mwisho, kuna chombo cha sadaka kuendelea kumwombea nia ya misa. Karibuni tuungane wote kwa wakati wake.
Kila kitu Mungu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Kuna wakati wa kupanda na kung'oa yaliyopandwa. Kuna wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga. Kila kiumbe hapa duniani kina wakati wake. Kila kitu Mungu
Tunaomba tuliokaa upande wa kaburini tusubiri, tutawapa nafasi mara baada ya wanaotokea eneo la pale barabarani kuweza kupungua.
Kitu Mungu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Kuna wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Kuna wakati
Karibuni kutoa heshima za mwisho. Eneo la huku kaburini ambao hatujatoa heshima za mwisho, tupate nafasi hiyo, karibuni.
Nitakuja tena niwakaribishe kwangu. Nakwenda kwa Baba kuwatayarishieni makao ya mbinguni. Nitakuja tena niwakaribishe kwangu.
Tuliokaa nyuma ya moyo wa Yesu ambao hatujatoa heshima za mwisho, nyuma ya kwaya ambao hatujatoa heshima za mwisho, karibuni.
Mwamini Mungu niamini nami. Nakwenda kwa Baba kuwatayarishieni makao ya mbinguni. Nitakuja tena niwakaribishe kwangu. Nakwenda kwa Baba kuwatayarishieni makao ya mbinguni. Nitakuja tena niwakaribishe kwangu. Nyumbani mwa Baba mna makao
Mtume wa kwaya ambao hatujatoa heshima za mwisho, karibuni.
Kama sivyo ningaliwaarifu.
Tunanyanyuka kwaya wote, karibuni tutoe heshima za mwisho.
Nakwenda kwa Baba kuwatayarishieni makao ya mbinguni. Nitakuja tena niwakaribishe kwangu. Nakwenda kwa Baba kuwatayarishieni makao ya mbinguni. Nitakuja tena niwakaribishe kwangu.
Niwaombe wale watoto wa mama tuweze kusogea kwa ajili ya kufunika uso. Kaka Eligi pamoja na ndugu zako, tunaomba tusogee.
Hawa ni kondoo wangu, sitawaacha kamwe, nitawapigania kwenye shida na raha.
Subiri mama. Asante. Tuendelee.
Hawa ni kondoo wangu, sitawaacha kamwe, nitawapigania kwenye shida na raha.
Sasa tuweze kutoa heshima za mwisho, tumfunike mama uso. Watoto sasa tushirikiane kwa pamoja kufunika uso wa mama.
Nawaongoza kando kando kwenye maji tulivu. Hawa ni kondoo wangu, sitawaacha kamwe, nitawapigania kwenye shida na raha. Hawa ni kondoo wangu, sitawaacha kamwe, nitawapigania kwenye shida na raha.
Niwaalike wapendwa tusimame wote. Asante kwaya, tusimame. Mwenyekiti wa jumuiya tunakuomba usogee, chukua msalaba wa jumuiya. Anayebeba msalaba wa gereza tunaomba aweze kuubeba. Sasa hiyo kitenge cha watu tunakitoa, sasa tunaelekea pale kaburini. Anayebeba picha ya bibi tunaomba aweze kuchukua picha.
Beba picha ya bibi, mwenyekiti wa jumuiya, chukua msalaba wa jumuiya, sogea pale mbele. Tuombe sasa, tumwalike Baba Padre kwa ajili ya sala ya buriani. Wale wajukuu wa kiume tunaomba msogee.
Wapendwa, sasa tumpeleke bibi na mama yetu makaburini. Twatumaini kuwa siku moja tutakutana naye katika uzima mpya.
Niwaalike, asante kinana. Tuombe wajukuu wa kiume kwa ajili ya utaratibu wa kuweza kubeba mwili wa bibi yetu mpendwa kuelekea pale kaburini. Wakati huo mwenyekiti wa jumuiya tutangulia mbele. Nyuma mwenyekiti wa jumuiya tutamwalika aliyebeba picha ya bibi pamoja na msalaba wa gereza unakwenda kufuata nyuma ya mwenyekiti wa jumuiya.
Mungu ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyu mama na bibi yetu ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. E Bwana, E Bwana, uwasamehe kwa wema dhambi zao, zipokee kazi zao njema. Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha mama huyu. E Bwana, uwatulize wote waliofiwa. Tuombeane sisi wenyewe ambao tuwasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. E Bwana, tuombe. E Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunakuomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tunaomba sasa operator wa mashine tunaelekeza. Kwaya, karibuni kwa wimbo.
Asante.
Mwenyezi Mungu amependa kumwita kwake huyu ndugu yetu toka uzima huu. Tunaweka mwili wake udongoni urudi ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu mama yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Ana, katika maji ulibatizwa. Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu. Tunakuomba akupe furaha ya milele. Ana, wewe ni uvumbi, utarudia kuwa uvumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Basi wapendwa, mara baada ya baba padre kuweka udongo, niombe sasa nitatoa utaratibu wa familia kuja kuweka udongo. Tunaomba sasa tupate njia eneo hili. Tunaomba tupate njia. Baada ya baba padre, niombe niwalike watoto wa mama yetu mpendwa wa kiume na wa kike wakiongozwa na Eligi pamoja na wenza wao. Tunakuja moja kwa moja eneo hili. Baada ya watoto, niombe nimwalike mzee wa ukoo wakiongozwa na mzee Beda. Mzee wa ukoo wakiongozwa na mzee Beda. Niombe niwalike kaka zake na mama Ana pale walipo, tunaomba wapate nafasi hiyo ya kuja kuweka udongo. Kaka zake pamoja na wenza wao. Niombe niwalike wadogo zake wote pamoja na wenza wao. Tunaomba wapate nafasi ya kuja kuweka udongo. Niombe niwalike mama wakubwa pamoja na mama wadogo na wenza wao. Tawalike mama wakubwa pamoja na mama wadogo na wenza wenu. Niombe niwalike mashangazi pamoja na wenza wenu. Wajomba wa marehemu pamoja na wenza wao. Wasimamizi wa ndoa kama wapo au mwakilishi wake, tunaomba wapate nafasi ya kuja kuweka udongo. Niombe nimwalike mama ubatizo, mawifi zake kama wapo au zile familia zao kama zipo, tunaomba wapate nafasi ya kuja kuweka udongo. Niwalike wake wenzake pale walipo, akina mama familia ya kina Moshi, tunaomba tupate nafasi ya kuja kuweka udongo. Niombe niwalike ndugu zake na mama pale walipo, tunaomba pale nafasi ya kuja kuweka udongo. Mwenyekiti wa ukoo wa kina Moshi, tunaomba apate nafasi hiyo kwa niaba ya wanaukoo wote. Wakwe, tunaomba wakwe ukoo wa kina Mboro pale walipo, tunaomba nanyi mpate nafasi hii ya kuja kuweka udongo. Niombe nilalike boma la mzee Joseph, tunaomba Patrini aweke udongo kwa niaba ya boma hilo. Boma la mzee Petri, tunaomba Melchior aweke udongo kwa niaba ya boma hilo. Boma la mzee Agosti, tunaomba Didas aweke udongo kwa niaba ya boma hilo.
Boma la Mzee Hamis tunaomba Federiki aweke udongo kwa niaba ya boma hilo. Boma la Mzee John tunaomba Clemens aweke udongo kwa niaba ya boma hilo. Boma la Pantaleo tunaomba Jerome aweke udongo kwa niaba ya boma hilo. Boma la Matias tunaomba Bena aweke udongo kwa niaba ya boma hilo. Mwenyekiti ukoo wa Lesia tunaomba Hemedi aweke udongo kwa niaba ya wanaukoo wote wa Lesia. Mwakilishi wa Kioso aliyeko ndani ya familia tunaomba aweke udongo. Mjukuu mmoja wa kike na mjukuu mmoja wa kiume tunaomba aweke udongo. Kitukuu kimoja wa kike na wa kiume tunaomba apate nafasi ya kuweka udongo. Mwenyekiti wa jumuiya tunaomba uweke udongo kwa niaba ya wanajumuiya wote. Mwenyekiti wa kijiji tunaomba uweke udongo kwa niaba ya wanakijiji wote. Mwenyekiti wa kitongoji tunaomba aweke udongo kwa niaba ya wanakijiji wote. Diwani wa kata hii kama yupo au mwakilishi wake. Jirani mmoja kwa niaba ya majirani wote. Shirika la Moyo Mtakatifu wa Yesu tunaomba baba mmoja na mama mmoja aweke udongo kwa niaba ya wanashirika wote. Basi wapendwa, wengi ambao tutakuwa tumebaki, tutakuja kulipamba kaburi la bibi yetu mpendwa kwa mashada. Kwa sasa nitakwenda kualika vijana wetu wa nguvu kazi, tutakuwa tunaendelea kurudisha udongo huku tume wa kwaya tutakuwa tunaendelea kusali pamoja na kuimba. Rozari ya Huruma ya Mungu nitaiongoza mimi MC. Wimbo mmoja tutapata kupitia kwaya yetu iliyoko ndani ya familia. Tuwaalike vijana wetu wa nguvu kazi, karibuni, tuendelee kurudisha udongo. Bado tuko kwenye ibada. Kwa wale ambao tumekwisha kurudisha kofia kichwani, tunavua kofia zetu, bado tupo kwenye ibada.
Hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu, tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Raha ya milele umpe Bwana. Mama Ana apumzike kwa amani. Mama Ana, uandikwe ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani.
Tuombe ishara kubwa la msalaba. Mpeni baba padre. Asante. Basi wapendwa, Niombe sisi ambao tuko hapa kaburini tupige hatua mbili kurudi nyuma kidogo. Tuweze sasa kuialika familia pamoja na wote ambao tuko ndani ya familia kuweza kupata nafasi hii ya kuja kulipamba kaburi la mpendwa wetu. Niombe mara baada ya baba padri kuweka msalaba pamoja na shada kubwa la msalaba, nitumie nafasi hii sasa kuwaalika watoto wa mama yetu mpendwa Mama Anna, wa kike na wa kiume, wakiongozwa na ndugu yetu Eligi. Watoto wote wa Mama Anna, wa kike na wa kiume, na wenza wenu mkiongozwa na Eligi. Tunaomba utulivu wa kina mama. Tusisimame njiani. Kama sijakuita baki katika nafasi. Usisimame kabla sijakuita. Tumeomba watoto, acheni watoto waike. Wengine msisimame.
Watoto shikeni wote, njoeni wekeni hapa. Wote shikeni hilo shada. Mama ameenda kwa kule. Mwache tu.
Tunaomba watoto wote sasa. Shada lililoandikwa mama. Watoto wote tunakamata shada lililoandikwa mama. Hayo mengine msishike watoto. Eligi, shika lile.
Wewe umeendaje hapo?
Haya, tunalipamba kaburi la mama yetu, tunasema apumzike kwa amani. Amin. Sasa tuombe watoto wanapata nafasi waweze kurudi pale katika nafasi zao, tuweze kuruhusu watu wengine waweze kuingia ndani ya kaburi hili, eneo hili, kuja kulipamba kaburi la mpendwa wetu. Niombe ni mwaliki mzee wa ukoo, wazee wote wa ukoo kiongozwa na mzee Beda pamoja na wenza wenu. Wazee wote wa ukoo kiongozwa na mzee Beda pamoja na wenza wenu. Pale mlipo, tunaomba muweze kupata nafasi hii ya kuja kulipamba kaburi la mpendwa wetu. Baada ya wazee wa ukoo pamoja na wenza wao kupata nafasi hii ya kulipamba kaburi la mpendwa wetu, niombe niwalike kaka zake na mama yetu mpendwa, kaka zake na marehemu pamoja na wenza wao pale walipo, tunaomba waweze kupata nafasi hii ya kuja kulipamba kaburi la mpendwa wetu. Wanapokuja kaka zake, niombe niwalike wadogo zake wote pamoja na wenza wenu mpate nafasi hii ya kuja kulipamba kaburi la mpendwa wetu. Niombe niwalike mama wakubwa pamoja na mama wadogo na wenza wenu, nanyi mpate nafasi hiyo ya kuja kulipamba kaburi la mpendwa wetu. Tutakwenda kualika baba wakubwa wa marehemu pamoja na baba wadogo na wenza wao. Tunaomba na wenyewe wapate nafasi hii ya kuja kulipamba kaburi la mpendwa wetu. Niombe niwalike mashangazi pamoja na wenza wenu, mashangazi wote pamoja na wenza wenu pale mlipo, tunaomba nanyi mpate nafasi hii ya kuja kulipamba kaburi la mpendwa wetu. Tutakwenda kualika wajomba, nanyi mpate nafasi hii ya kuja kulipamba kaburi la mpendwa wetu. Niombe niwalike wasimamizi wa ndoa kama wapo au wawakilishi wao, mama ubatizo kama yupo au mwakilishi wake, tunaomba naye apate nafasi hiyo ya kuja kulipamba kaburi la mpendwa wetu. Nitawaalika mawifi zake au familia zao au mawifi, tunaomba pale walipo waweze kupata nafasi hii Ya kuja kulipamba kaburi la mpendwa wetu. Na tunapolipamba kaburi tunasema pumzike kwa amani. Mwenyekiti wa ukoo wa kina Moshi, tunaomba apate nafasi hiyo ya kuliweka shada hilo. Baadaye tutakuja kualika wanaukoo wote. Niombe niwalike wakwe ukoo wa kina Mboro pale mlipo wote, karibuni kuja kulipamba kaburi la mpendwa wetu. Niombe nilialike boma la mzee Josefu litakwenda kuongozwa na Patrick. Tafadhali tunaomba pate nafasi hiyo. Boma la mzee Petri litakwenda kuongozwa na Melikiori. Tunaomba pale alipo waweze kupata nafasi hiyo. Boma la mzee Agusti litakwenda kuongozwa na Didas. Tunaomba waweze kupata nafasi hii ya kuja kulipamba kaburi la mpendwa wetu. Boma la mzee Amis litakwenda kuongozwa na Federiki. Tunaomba pata nafasi hii ya kuja kulipamba kaburi la mpendwa wetu. Boma la mzee John litakwenda kuongozwa na Clemens. Tunaomba pale mlipo pata nafasi hii ya kuja kulipamba kaburi la mpendwa wetu. Boma la mzee Pantaleo litakwenda kuongozwa na Jerome. Tunaomba nanyi mpate nafasi hii ya kuja kulipamba kaburi la mpendwa wetu. Boma la Matias litakwenda kuongozwa na Beda. Tunaomba wapate nafasi hiyo ya kuja kulipamba kaburi la mpendwa wetu. Tutakwenda kumwalika mwenyekiti wa ukoo wa kina Lesia ukiongozwa na Hemedi. Tunaomba apate nafasi hii ya kuja kulipamba kaburi la mpendwa wetu. Tutakwenda kualika wajukuu wote. Shada lililoandikwa bibi, tunaomba tualike wajukuu wote wa kike na wa kiume mje na shada lililoandikwa bibi, twendeni kwa ajili ya kulipamba kaburi la mpendwa wetu. Vitukuu, tuendelee kujiandaa. Twendeni wajukuu. Baada ya wajukuu kulipamba kaburi, mtajiandaa. Baadaye tutawapatia nafasi ya kuwasha mishumaa. Twendeni, twendeni. Wakati wanapokwenda wajukuu, tunaomba vitukuu waendelee kusogea. Shada lililoandikwa vitukuu. Na binafsi sijakutaja, subiri kwanza. Wajukuu wote tutatamka kwa sauti, bibi apumzike kwa amani. Amina. Kisha weka, tunarudi pembeni kidogo, tunajiandaa na utaratibu wa kuwasha mishumaa. Niombe niwalike vitukuu. Nafasi vitukuu. Tumeomba kama sijakuitaja, kama sio kijukuu, kama sio kitukuu, subiri kwanza. Msije akina mama. Sasa unashangaa mtu miaka 70 alafu unaitwa vitukuu unaenda. Tusubiri kwanza. Tumeomba ni vitukuu, tuache vitukuu waweze kwenda waweze kupata picha. Wengine tulia. Vitukuu tayari. Niombe niwalike baada ya vitukuu na wajukuu, niombe nimwalike mwenyekiti wa jumuiya. Jumuiya hapa nyumbani tafadhali, pale mlipo tunaongozwa na mwenyekiti, yuko hapa kaburini, kuna shada kubwa karibuni. Kama alipo mwenyekiti tuwakilishe. Niombe nimwalike mwenyekiti wa kijiji, sasa naye ndio mfiwa, karibu nafasi yako sasa. Baba tumsifu. Mwenyekiti wa kitongoji, diwani wa kata hii kama yupo, tunaomba naye apate nafasi hiyo. Nitambue uwepo wa kwaya, tunaomba pale mlipo mpate nafasi hii ya kuja kulipamba kaburi la mpendwa wetu. Kama mmepata mashada, kwaya karibuni. Sauti kubwa. Kwaya tuliopata mashada binafsi tutawaalika kwaya, tulie chapuchapu.
Pambe kaburi, karibuni. Amina. Baada ya kwaya niombe, nitakwenda kualika shirika la Moyo Mtakatifu wa Yesu. Kama mmepata mashada, karibuni. Na nyie kama mko na wimbo njooni nao. Ya kwenda mbinguni, e Mama Maria. Asante kwaya, tuwape moyo wa Yesu nafasi hiyo sasa na wao. Cha mwaliko Yesu, wataka nikupende, nifungue wako moyo, kujificha ndani. Kikundi cha Sareni tujiandae, kikundi tujiandae pale mlipo. Tunaendelea kujipanga mstari kuja kaburini. Wakitoka moyo wa Yesu tunawaleta nyinyi. Hapo mlipo mnasimama hapo hapo tafadhali. Simama hapo hapo, kikundi hapo hapo mlipo. Wako moyo kujificha ndani. Tunaweka shada, tunasema pumzike kwa amani. Tunaomba sasa moyo tunarudi na tumaini pale baadaye, mara baada ya wajukuu kuwasha mishumaa, tutawapa nafasi ya kuendelea na sala kama ulivyo. Nitawalika ndugu, jamaa na marafiki wote mlioko ndani ya familia, mlioko na mashada binafsi, mmoja wa Kioso watakwenda kuwa wa mwisho. Shada la ukoo nalo litakuwa la mwisho, shada la nguvu kazi nalo litakuwa la mwisho. Wote mlioko na mashada binafsi, ndugu jamaa na marafiki, majirani wote, karibuni sasa. Mnao tamani kujiunga na umoja wa Kioso kata ya Kinde, mlioko kata ya Kimanushi kule Kibosho Magharibi, sogeeni. Tutalipamba kaburi la mama wa mwana umoja mwenzetu kwa pamoja, hata wale ambao tunatamani kujiunga na umoja huo, wana umoja wote wa Kioso. Mliopata mashada binafsi, ndugu jamaa na marafiki, karibuni.
Mama Anna, pumzika kwa amani.
Mliopata mashada binafsi, ndugu jamaa na marafiki, karibuni. Tunabaki na shada la ukoo, nguvu kazi pamoja na Wakioso. Haya, ndugu zetu, kaka yetu Eligi, pale ulipo tunakuomba usogee. Shika lile shada la umoja wa Kioso wote. Eligi na wana umoja mlioko ndani ya familia, karibuni. Twendeni, mnaokuja na mashada, vuta mwendo kidogo. Umoja wa Kioso mlioko ndani ya familia kutoka kata mbalimbali, njooni tuungane na wana umoja wenzetu wa Kindi kwa ajili ya kulipamba kaburi la mama wa mwana umoja mwenzetu. Wale ambao wote mnatamani kujiunga na umoja huo, vijana, wazee, akina mama, akina baba, karibuni tuungane kwa pamoja.
Asante, niombe mara baada ya shada hilo la umoja wa Kiwoso kulipamba kaburi la bibi yetu na mama yetu na mama mwana umoja mwenzetu. Niombe sasa wanaukoo, shada kubwa kwa ajili ya wanaukoo familia ya kina Moshi. Karibuni. Shada kubwa kwa ajili yenu. Shada moja la nguvu kazi wanakwenda kuhitimisha. Sasa mbona mzee wakata kiburi wengine tunasema apumzike kwa amani. Amina. Niombe niwalike ndugu zetu, tutambue uwepo wenu ndani ya familia, vijana wetu ambao wametuandalia kaburi la bibi yetu mpendwa, nguvu kazi. Kaburi wote. Hilo ni jumuiya, libaki la jumuiya hilo, nguvu kazi hilo. Amina. Wameshaweka. Tuombe jumuiya. Tumeambiwa kuna moja la jumuiya, tumalize. Jumuiya karibuni. Ishara kubwa lipo kwa ajili yenu. Shikeni, shikeni wale ambao tulioko hapa kaburini, karibuni. Wanajumuiya. Haya, yaliyobaki sasa tunaomba tunaweza tukachukua tukaweka kaburi lingine na hayo mengine tukaweka juu. Karibuni.
Sogea kule, sogea mbele, sogea mbele.
Sogeni pale kaburini wajukuu. Tunawasha wajukuu wote. Kama tuko wengi twende kwa makundi ili tusunguzane hapa kaburini, twendeni kwa makundi. Mwanga, mwanga wa Kristo, mwanga wa Kristo. Tukishawasha wajukuu wote, tunachuchumaa tunaweka pembeni. Chuchumaeni wote. Chuchumaa, weka pembeni ya mawe, usiweke juu. Kisha maliza wajukuu, tunasimama. Msiondoke hapa kaburini, mabaki hapo hapo.
Tunaukimbilia Mungu mzazi mtakatifu wa Mungu, tusaidie tukiomba katika shida zetu, tuokoe siku zote milele hatarini. Moyo mtakatifu wa Yesu, moyo mtakatifu wa Yesu, moyo mtakatifu wa Yesu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tubariki mapaji. Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa siku ya leo, tunakushukuru kwa zawadi ya mama na bibi yetu. Leo tunapompumzisha katika nyumba yake ya muda, tunakuomba Mungu Baba Mwenyezi upate kuwabariki wote waliohangaika kuandaa mapaji kwa ajili ya miili yetu, ili tutakapoyatumia tupatie nguvu za kuzidi kutumikia wewe vema. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.
Sasa niombe mwenyekiti wa jumuiya atatangulia, asitangulie mtu mbele hapa kaburini. Au msemaji wa familia amekwisha kulimaliza, lakini kwa sababu anazo kofia mbili kama mzungumzaji wa familia na mwenyekiti wa kijiji, nitumie nafasi hii kwa dakika mbili za kumpa kwa ajili ya kuzungumza na wananchi. Sisi umoja wa Kiwoso tuko ndani ya familia siku ya leo. Sasa mwenyekiti, dakika mbili ziko hapa, karibu sana. Tunaomba utulivu kwa wale ambao tumesimama, tunaketi kwa dakika chache ili eneo tuweze kuliruhusu familia waweze kupita kuja kushiriki huduma ya chakula.
Pole baba.
Yes, kumbe kuna nafasi. Tuombe mjukuu, shukuru popote pale ulipo tafadhali, tunakuomba wasiliana na MC. DJ, usipandishe njoo.
Asante, niendelee.